Uhali gani mwanafamilia wa Together Online, ni matumaini yangu upo vizuri kabisa. Kazi yangu kubwa kama ilivyokuwa kawaida ni kuletea stori zote ambazo zina trendi katika mtandao wa kijamii au katika kurasa mbalimbali za Instagram za masuperstars. Na hivi leo nimekuletea stori kutoka kwa kaka yetu Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Bana, kama wote tunavyoelewa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi inasemekana ana mahusiano na msanii wake ZUCHU, na watu wengi sana tumeweza kutoa comment mbalimbali, wengine wameweza kukubaliana na mahusiano haya na wengine wameweza kuonyesha kwamba inaweza ikamshusha ZUCHU katika kazi zake, akashindwa kufuatilia kazi zake na akaconcentrate katika mapenzi. Lakini wao wameonyesha kutokujali, wamekuwa wakifanya mambo mengi sana ambayo yameweza kuonyesha kuwa bado wapo kwenye mahusiano na bado wanafurahia uhusiano lao. Kama tunavyoona Diamond Platnumz amekuwa akionyesha some video calls wakiwa wanapigiana, na amekuwa akiscreenshot akiposti kwenye Insta story yake kuonyesha kuwa hata akiwa mbali bado kuna mawasiliano baina yao. Lakini pia ZUCHU ameweza kumpatia zawadi Diamond Platnumz siku ya birthday yake ta mwezi wa 10 tarehe 7, na vitu mbalimbali wamekuwa wakionyesha kwamba bado wanafurahia mahusiano yao. Na hivi leo Diamond Platnumz ameweza kuposti kwenye Insta story yake akionyesha kwamba yupo kwenye gari, amevalia soksi na ameweka mguu juu na akirekodi kwamba anarudi nyumbani, na kwenye caption ameandika back to the queen of my heart, akimaanisha kuwa ninarudi kwa malikia wa moyo wangu, akiweka na kopa fulani hivi jeupe. Bwana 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 bwana, nikasema hapana, hili bana lazima niweze kulileta kwa wanafamilia wa Together Online tuweze kusema bwana, hii imekaaje? Yeah, anadhihirisha kwamba ni penzi liko shatashata, anadhihirisha kwamba ndivyo anampenda kwa namna moja au nyingine. Haijalishi bana watu mna maneno gani, watu mna usemi upi, lakini yeye bwana bado anaonyesha kuonyesha kwamba penzi kwao limekolea na hawawezi kufuatilia waja, hawana muda na hawana habari wao wenyewe, mapenzi yapo shatashata na bado kila kitu kinaendelea sawa. Nikaweza kupita kwenye kurasa za wambea mbalimbali kwenye Instagram, nikakutana na huyu ambaye ameweza kuliposti ile posti ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuiposti kwenye Insta story yake, na hapa waja au wadau mbalimbali wameweza kutililika na comment nyingi sana zimeweza kutumwa. Nitaenda kusoma comment mbili tatu, alafu then nitarudi kwako mwanafamilia wa Together Online, una usemi upi kuhusiana na swala na mahusiano haya ya Diamond pamoja na ZUCHU? Je, ni kweli inaweza ikamshusha kwa namna moja ZUCHU kwenye tasnia yake hii ya muziki au inaweza ikampandisha zaidi? Na je, yeye kudate au kuwa kwenye mahusiano na bosi wake ni sahihi? Basi nikienda moja kwa moja kwenye comment kama nilivyosema awali, mdau hapa anasema kachoka hapo, yupo hoi na niliu zake zote zimekuwa za kijani. Lakini mtu mwingine akasema oh, watu wapo na queen wao, haya vigwege mkasikie vibaya. Na kutokana na komenti hii ambayo imekomenti na fan au shabiki anaenda kwa ZUCHU Lioness iliweza kupata replies nyingi, na moja ya replies huyu akasema mwenye hii peji ni mmoja wa vigwegwe wa daa, yani akiwa anamsema kuwa amna kitu, ni kwamba tu yeye ni shabiki fulani hivi ambaye ni fata upepo. Na mwingine akaweza na ZUCHU Lioness akaweza kumjibu kabisa debe tupu, yani alikuwa anamaanisha ni mtu ambaye hana lolote lile. Lakini mtu mwingine anasema haituhusu, kuonyesha kwamba Diamond kile alichoposti kwenye Insta story yao wenyewe waja haiwahusu, yeye anaposti ya nini? Na mwingine akasema tuseme tu amen. Mwingine akasema haituhusu, mwingine huyu ni Abigail Champs News, ni fani wa Abigail, akasema haituhusu, na waja wengine wakaweza kucheka kuonyesha kwamba wamechekeshwa na kile Diamond Platnumz ambacho ameweza kukiposti au mbea huyu ambacho ameweza kukiliposti. Tukianza kuzungumzia mahusiano ambayo masuperstars wamekuwa nayo, masuperstars wengi sasa hivi wameweza kuonyesha wana engage kwenye mahusiano ya wao kwa wao, na haijalishi watu mtasemaje, wadau mtaweza kukomenti nini au bali nyie Wao wataendelea tu na mahusiano yao, na hiki kimedhihirishwa na kwenye mahusiano haya ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. ZUCHU amekuwa akipokea maneno mengi sana ya waja, amekuwa akitukanwa, watu wamekuwa wakimsema vibaya, na hii ni tangu tu ajihusishe kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Wamekuwa wakifananisha mahusiano ya nyuma ya Diamond Platnumz pamoja na ya ZUCHU ya sasa hivi, na baadhi wamekuwa wakifananisha mpaka muonekano wa wenza wa Diamond Platnumz waliopita na ZUCHU kwa sasa hivi, na wengi wamekuwa wakicomment ZUCHU ni mbaya ukifananisha na mionekano ya wawenza wa Diamond Platnumz waliopita, na wengi wamekuwa wakijiuliza Diamond Platnumz amempendea nini ZUCHU, nini hasa kilichompendea ZUCHU? Mimi huwa nina usemi mmoja tu, huwezi jua vya ndani Diamond anavyopewa. Diamond huenda hajakiangalia cha nje kile kitu ambacho sisi mafollowers, sisi wadau, sisi wa mashabiki tunakiangalia. Tunaangalia uzuri, tunaangalia muonekano, lakini huenda Diamond kuna kitu ambacho ZUCHU amempatia, kitu cha ndani kabisa, kitu tunasema moja kama tatu, tatu kama moja, ambacho Diamond ameweza kupewa na ZUCHU. Ndio maana Diamond kukicha mahaba, mahabuba yanazidi kuzidi kwa msanii huyu ZUCHU. Na huenda ndio maana haoni comments za waja, huenda ndio maana hasikilizi yale waja yanayosema. Ndio maana hata leo amepata nguvu ya kupost kwenye Insta story yake kwamba back to the queen of my heart, akambatanisha na comment na kopa fulani hivi, kopa mujarabu jeupe. I say, mapenzi ni mazuri sana pale ambapo ukipata mtu anayekupenda, na ZUCHU hapa amepata mtu anayempenda. Wasiwasi wetu sisi waja, wasiwasi wetu sisi followers, wasiwasi wetu sisi wadau, wasiwasi wetu sisi mashabiki. Je, wataweza kweli kufanya mziki na mapenzi? Je, ataweza kweli kumshikilia huyu ni bosi hapa, hapa tupo kazini kwamba huyu ni bosi na hapa tumetoka huyu ni mpenzi wangu? Hiko tu ndicho tunakuwa na wasiwasi watu wengi sana wa Instagram. Basi niseme tu wewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa Together Online, usitoke mbali kwenye channel yako, bali tu nikukaribishe na nikusihi uendelee kulike na kucomment ili kuweza kutufanya sisi tuweze kukuletea story kila kukicha. Lakini pia usisahau kusubscribe ili kuweza kuwa notified na kuwa wa kwanza kupata notification ya kila event tunaokuletea kwenye channel yako. Nikutakia siku njema na niseme asante na endelea kutufuatilia. Oh yeah.